Bwana Yesu apewe sifa. Ni kweli kabisa yote mtumishi wa Mungu aliyosema. Kweli nilipitia wakati mgumu sana, na nilipomleta hapa akaombewa hiyo siku ya kwanza. Tuliporudi nyumbani ndo vita vilianza. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ukiutafuta uso wa Mungu unaingia kwenye vita. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri unapomtafuta Mungu utarelax, usidanganywe. Umeingia kwenye vita. Basi nilipofika siku ya kwanza tukarudi nyumbani. Imefika kwenye saa 7 ni mapambano. Yaani ni kupambana mpaka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mapazia yaliisha dirishani, akisema hao ha, yeye anawaona mimi siwaoni. Bwana Yesu asifiwe. Nikapiga simu nikaongea na mtumishi, tukaendelea kuomba, tukaendelea kuomba, tukaendelea kuomba. Hatukulala wiki moja, siku 7 hakuna usingizi. Lakini nilipambana na mtumishi akanisaidia, nikapambana na huduma hii mpaka leo na kesho hakuna kuniambia sogea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna wa kuniambia sogea hapo, maana pia vishawishi vilikuwa ni vingi. Baada ya kuona ya kwamba tumefunguliwa, tumekaa vizuri, mambo yakaanza, oh sijui ikapanda ikashuka, nikamwambia jamani, mimi siku yangu ni ya Jumanne si Jumatatu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hakuna wa kunitoa wapi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Basi alipofunguliwa tukakaa kwa muda kama mwezi mmoja. Kwa kweli alikuwa ni dereva mmoja mzuri sana, kwa sababu alikuwa ni dereva wa zimamoto. Hakuwahi kuleta hatari yoyote kazini, pamoja na ulevi aliokuwa nao. Basi tukaendelea. Baada ya mwezi mmoja akachaguliwa kwenda masomoni. Alipotoka masomoni akarudi akapandishwa cheo. Baada ya miezi 3 akarudi akaenda tena masomoni. Basi alipotoka akapandishwa tena cheo, akaondolewa kwenye ile nafasi ya dereva, akaenda kwa mtu wa ofisini, na mpaka leo na kesho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na si hayo tu, Mungu akatufanyia mambo mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Yale mtumishi aliyokuwa amenena kweli akasema ni kwa sasa tu mtapitia hayo, lakini wakati utafika nyie ndio mtakaoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumtukuza Mungu, maana aliyekuwa sifuri amekuwa namba 1.
Amen. Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Hakika ushuhuda wangu ni huo tu, lakini kikubwa ni kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa ni uvumilivu na kuamini ya kwamba hulipo Mungu yupo. Maana nilipotoka huko na tulipofika mahali hapa, nilimwambia Mungu, mchongoma nimetembea nao miaka 10, lakini leo umenichomolea mchongoma mahali hapa, sintorudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Sintorudi nyuma. Umetembea na mchongoma, yani umetembea na ugonjwa labda miaka 10, ukafika mahali hapa ukaponywa. Hakika kama una akili na ufahamu sawa sawa, huwezi kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na ndilo nililomuomba Mungu, na leo na kesho sintorudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe, maana amenitetea, amenipigania kwa mengi na wala si kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Nalitukuza jina la Bwana na kumbariki, maana yeye peke yake ndiye muweza. Haleluya. Asante.
Asante.